Awali ya yote ningependa uandike kichwa cha somo letu la jioni ya leo. Nguvu ya ukiri. Kwa Kiswahili cha kibiblia kinasema nguvu ya maungamo. The power of profession. Power of profession. Tufungue kwa pamoja kitabu cha Waebrania 4 kuanzia mstari wa 14. Waebrania 4:14. Msomaji wangu tafadhali soma hapo.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Haleluya. Roho Mtakatifu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya uwepo wako. Upo mahali hapa kwa ajili ya kutufundisha ili tupate faida katika maisha yetu. Tunasema asante kwa kuwa kila nafsi iko tayari kukusikia ukisema kwa ajili yake. Tunasema asante kwa kuwa utaleta athari baada ya kusikia neno lako kwa kila mmoja, na tutaona mabadiliko katika maisha yetu. Asante kwa kuwa utaenda kujidhihirisha katika viwango vya tofauti jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Maungamo na ukiri ni neno moja. Tunaposema nguvu ya ukiri, maana yake tunamaanisha nguvu ya maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Tunaposema nguvu ya maungamo, tunamaanisha vile vile ni nguvu ya kulisema neno linalotoka kwenye moyo wako. Ili uweze kuungama inavyotakiwa, ili uweze kukiri inavyotakiwa, unapaswa kuhakikisha kwamba hicho unachokikiri kinatokea kwenye moyo wako. Kuna uhusiano wa karibu sana na mzito sana kati ya kinywa chako na moyo wako. Ipo kweli kwamba unaweza ukasema usichokimaanisha. Ipo hiyo kweli. Lakini kinywa ambacho kimetahiriwa kinapaswa kunena yaliyotoka kwenye moyo. Kwa hiyo maungamo ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio akili yako. Neno hili maungamo limetumika katika Biblia. Ukisoma Biblia ile nyingine ya Kiswahili cha kisasa inasema basi tunapaswa kuzingatia kwa uthabiti imani tunayoiungama, maana tunaye kuhani mkuu aliyeingia mpaka kwa Mungu mwenyewe, Yesu mwana wa Mungu. Hiyo ni Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Anaposema unapaswa kuzingatia kwa uthabiti imani tunayoiungama, maana yake ni kwamba tunatakiwa kuzingatia kwa uthabiti neno tunalolikiri. Kuna umakini mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mbingu zinasikia na zinafuatilia maneno yanayokiriwa na mtu, kwa sababu ni vitu viwili vinahusika, mdomo na moyo wa mtu. Kwa hiyo unachokikiri ni lazima kitoke na kukubaliana na ukweli ulio moyoni. Kwa hiyo ukweli ulio moyoni ndio unasogea katika kinywa, kinywa kinatambulisha lile neno kwenye mazingira. Kwa hiyo kinywa kinatumika tu kulisafirisha neno lililokuwa moyoni. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kukiri ipasavyo, ni lazima uwe na maarifa sahihi ya kile kitu ambacho unataka kukikiri, kukisema. Uwe na maarifa sahihi, kwa sababu hivyo ulivyokiri ndivyo utakavyopokea. Kwa hiyo kama una maarifa Ya upotofu, hicho ulichokiri ndicho kitakachoenda kutokea. Kukiri ni lugha za mwenye haki, ni lugha ya kusafirisha imani yako, ni lugha ya kudhihirisha lile neno liende kwenye mazingira. Biblia inaposema tukiri maungamo, inapotaja neno maungamo, maana yake ni kwamba unapoungama katika kule kwenye dini tulikotoka, sio hatia, haimaanishi hatia. Maungamo ni kureveal kile kitu ambacho kiko moyoni mwako, unaamini bila shaka na unaijua picha ya hicho unachokikiri, na ukikisema ukakikiri kinaenda kutokea kwa jinsi ulivyokiona katika picha. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kukiri, unapoamua kukiri, uwe makini. Tunayo maombi yenye nguvu sana Living Water, maombi ya kukiri hapa. Sio mnamuona mama anakiri mnasema ni utaratibu wake. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na maneno ya ukiri, kwa sababu ni maneno yanayoaminika, yanatoka kwenye moyo. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na maneno. Kwa hiyo kama kuna kitu kibaya kimejazwa kwenye moyo wako, utakapokuwa umekiri, hayo maneno yanatoka na roho yanaenda kuathiri mazingira. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kuwa makini na zingatia wakati wote unapokiri. Na ndio maana mkienda kwenye makanisa ya watu, muwe makini sana na yale maneno mnayokirishwa. Haleluya. Kwa sababu unapokiri lazima ujue msingi wa hicho unachokirishwa. Lazima ujue chanzo cha hicho unachokirishwa. La sivyo akili yako inaweza isikubaliane na moyo wako. Yaani wewe mwenyewe unajipinga. Unajua unakiri, wakati mwingine unakiri bila kutaka. Unakisema lakini hakitoki moyoni, unasema tu kwa sababu muda uende umalize. Sivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu chochote unachokitamka mbele za Bwana kinachukuliwa serious. Haleluya. Na ndio maana unatakiwa unapokwenda kwenye maombi ya kukiri, make sure unapata uelewa, unapata ufahamu, unakielewa hicho unachoenda kuzungumza na Mungu. Kwa sababu unapokwenda na hoja, manake ni kwamba unajua, umesoma, umedadavua, umejua hii hoja iko hivi, unaenda kusemezana na Bwana. Na unapokwenda kusemezana na Bwana, manake ni kwamba kile kilichokuwa kimejaa moyoni sasa unaamua kukidhihirisha. Vitu vyote vilivyo katika ulimwengu wa roho ambavyo vinasikia sauti vitasikia hicho unachokiri. Hata shetani kama amejihudhurisha atasikia. Hata kama roho chafu iko ndani yako, unaweza ukakiri wewe mwenyewe hiyo roho ikakutoka, kwa sababu kinywa kinasema yale yaliyotoka kwenye moyo wako. Haleluya. Sema roho ya ukiri. Roho Mtakatifu anahusika kwa 100% katika kukiri. Unapokuwa unaomba, Roho Mtakatifu anahusika kwa 100%, kwa sababu akili yako pale haina nafasi, haina matunda. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu, kwa sababu unapokuwa unakiri unalitaja neno la Mungu, unairuhusu roho, unaruhusu nguvu ya Mungu itoke iende kwenye kile kitu ambacho wewe picha umeiona. Kwa hiyo unapokwenda kukiri kuhusu magonjwa, ni lazima ujue ahadi ya Mungu katika magonjwa inasemaje. Unapokwenda kukiri kuhusu utajiri na kufanikia, ni lazima ujue ahadi ya Mungu na neno la Mungu linasemaje kuhusu mafanikio na utajiri. Kwa hiyo unaenda kusemezana na Bwana, unaenda kukiri, unaenda kuruhusu kinywa chako kiyatoe yale ambayo Bwana aliyaweka kwenye moyo wako.
Ni hazina ya maneno ambayo Roho Mtakatifu ameyaweka ndani yako. Sasa imefika hatua ambayo yale maneno yanatakiwa yatoke yakatende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anaachilia uweza wa hayo maneno, kwa sababu maneno yanasukumwa na Roho. Imani ni kiunganishi cha hayo maneno kwenda kwenye mazingira. Kwa hiyo ukiamini bila shaka, ukakiri kwa kinywa chako bila kuwa na wasiwasi wowote, na una picha ya hicho kitu unacho, yani wewe umeshakiona katika ulimwengu wa roho, umeshakiona katika picha. Ukikiri kwa kinywa chako, hayo maneno yanaenda kuwa compatible na wewe na nafsi yako, yanaenda kushikamana na nafsi yako. Haleluya. Kwa hiyo unapokwenda kukiri wakati wote, make sure moyo wako umeuandaa vizuri, kwa sababu Biblia inatuambia ndiko zinakotoka chemchemu za uzima. Kwa hiyo kama ndiko zinakotoka chemchemu, manake ni kwamba unaposema, hakikisha akili yako imetulia, hakikisha ufahamu wako umetulia, hakikisha mawazo yako yametulia. Unapokiri unaruhusu lile neno linaenda kwenye ile picha uliyoiona moja kwa moja, na muujiza unatokea. Haleluya. Sasa na kwa mfano ukiwa unamfungua mtu, ukimtizama mtu, ukimfungua mtu alafu unatizama kwengine, huyo mtu afunguki. Utachukua muda sana, kwa sababu wewe mwenyewe nguvu umezitapanya. Unasema na huyu lakini akili yako iko nyumbani. Unasema na huyu lakini ufahamu wake uko kijijini. Kwa hiyo unapokwenda kumfungua mtu, unaposema unaenda kusemezana na nafsi ya mtu, hakikisha umetulia na unaiona ahadi ya Bwana ikitimia ndani ya yule mtu bila shaka. Hiyo ndiyo nguvu ya ukiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwamba moyo wako lazima ukubaliane kwanza na sauti yako. Hata Biblia inasema mnanisifu katika vinywa vyenu lakini mioyoni mwenu simo katika. Kwa hiyo hata waimbaji wanapokuwa wanaimba ni ile hatua ya kukiri, kudhihirisha, kuziinua zile sifa zinadhihirika na unauona uwepo wa Mungu. Kama ufahamu na akili havipo sambamba na moyo wa mtu, kile unachokisema hakitakuwa na athari, atakuwa ni makelele tu ya kawaida. Uwepo wa Mungu hautakuwepo. Haleluya. Na ndio maana cha kwanza kabisa unatakiwa uandae moyo wako kabla ya kwenda mbele za Bwana kusema maneno ya ukiri. Na ndio maana watumishi wa Mungu, unapokuwa unaomba maombi ya ukiri, kama unaona kuna disturbance, fumba macho ili macho yako yasione akili ikahama. Fumba macho, tuliza akili yako. Tizama ahadi ya Mungu, tizama neno la Mungu linasemaje kuhusu hicho unachoenda kukisema. Ukisema, mwana wa Mungu, nakwambia ni lazima mazingira yatasikia, hicho ulichokisema kitasikia. Na ndipo udhihirisho wa nguvu za Mungu unakamilika. Kwa hiyo package ya nguvu za Mungu, mtu akikwambia ana nguvu za Mungu, anahusisha neno la Mungu, anahusisha kusikia, anahusisha kuamini, anahusisha na kutamka na kukiri. Vitu vinne. Hiyo ndio package ya nguvu za Mungu. Mtu ambaye ana nguvu za Mungu, maana yake ni kwamba huyo mtu ameamini bila shaka, huyo mtu amesikia neno liko katika moyo wake, huyo mtu ameamini, huyo mtu anaenda kuzungumza kile kitu anachokijua. Shetani anamuogopa mtu wa aina hiyo. Shetani hamuogopi mtakatifu. Shetani anamuogopa mtu mwenye imani, sababu anajua muda wowote unamfyatua. Kwa sababu na wao wanaishi kwa imani, na wao wanatenda kwa imani, na wao wanatumia kukiri huko huko, wao wanatumia neno linaitwa kunuia. Kwa hiyo anaweza akanuia kitu, amekiri, ana uhakika. Na kama we huna nguvu za kuzuia yale mashambulizi ya kutoka katika nguvu za giza, yale manuizi yanakufikia. Yakifika kwako yanapambana, yanakutana na nguvu ambayo iko ndani yako. Na nguvu ambayo iko ndani yako ni neno la Mungu ambalo liko ndani yako, ambao unamfanya Roho Mtakatifu aoperate, unafanya mbingu zioperate, unafanya malaika wawepo, kwa sababu neno la Mungu linapokuwepo, Mungu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukiri wako uthibitike, na lazima uwe na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kusikia neno la Mungu. Isaya 55 mstari wa 3. Isaya 55 mstari wa 3.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara.
Haleluya. Biblia inasema tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Mama huwa anasema kuishi sio kupumua. Haleluya. Kuishi ni kuwa na uzima wa Roho Mtakatifu. Ili uweze kuishi katika ulimwengu wa roho, wanao survive katika ulimwengu wa roho ni wale watu ambao wana neno ndani yao linalotenda kazi katika maisha yao. Kwa hiyo Isaya anaposema tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni nafsi zenu zitaishi, ili uweze kuwa na maarifa mengi yatakayokusaidia. Hata Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi katika hekima yote. Yaani imetaja hekima zote. Hekima zote. Neno la Mungu likikaa kwa wingi katika hekima zote, umeshatega sikio, manake umeingiza neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa una neno la Mungu, ile hatua ya kukiri, ile nguvu ya kukiri inasababisha vile vitu vyote ambavyo vimeingia ndani yako viko nje ya kusudi la Mungu vinayeyuka. Haleluya. Hata kama una nguvu za giza, unapoanza kukiri, lile neno linaitibua ile nguvu ambayo iko imekuvamia. Unapoanza kukiri, nguvu inaenda moja kwa moja kuharibu giza lililopo ndani yako. Kwa sababu hivi vitu unapokiri havikai pamoja. Havikai pamoja. Na ndio maana huwa nawaambia wale watu, huwa nikifundishaga deliverance, nawaambia ukitaka kuthibitisha kwamba mtu amefunguka, mkirishe. Haleluya. Ndio utathibitisha kwamba huyu mtu amefunguka. Mwambie Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Atakwenda mara ya kwanza, Yesu ni Bwana. Ya tatu utaona mdomo unakataa. Anashindana na nguvu. Mwambie Yesu ni moto ulao. Atakwenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, nguvu zimefika sehemu yake. Huyo mtu atalipuka tena, utajua huyu hajafunguka. Haleluya. Hiyo ndio nguvu ya kukiri. Nguvu ya kukiri inavisukuma vitu vya uharibifu vinatoka, kwa sababu ni njia pekee ya kuisukuma imani itende kazi. Imani inatenda kazi kwa maneno. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka mingi alikiri moyoni, alisema nitakwenda. Ina maana tayari ameshaiona picha ya uponyaji. Aliona picha ya uponyaji, alafu akasema nitakwenda, nikifika nitagusa pindo la nguo nami nitapona. Ina maana tayari alishatengeneza uponyaji wake. Kwa hiyo yeye alikwenda kwa imani kuconnect ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa kwenye vazi la Yesu na imani yake. Kwa hiyo kukiri kuna connect nguvu za Mungu na mazingira. Ndio kitu ambacho mtu asikwambie hakuna. Ukisikia maombi ya kukiri, hakuna kukiri kwa kimya kimya. Haleluya. Ilitokea kwa Hana tu.
Alikuwa akikiri moyoni, kuhani akaona midomo ikicheza, akajua ni Roho Mtakatifu anaomba. Yapo mazingira ambayo unaweza ukakiri moyoni, lakini katika vita vya kiroho kukiri ni nguvu. Nasema kukiri ni nguvu mura. Haleluya. Kukiri unasema, yani jinsi unavyoachilia nguvu, toa sauti yako. Yani ile nguvu jinsi ulivyo ndivyo ile neno linavyokwenda. Hakuna kujoronyoro. Ukikiri kama unaamua kitu kitoke, una push. Una push, hicho kitu kitakwenda. Ukisema mara nyingi ndio unachochea. Haleluya. Hata Yesu wakati anaomba aliwahi kumtoa, kumtakasa, kumsafisha, kumponya yule mtu kipofu. Alipotema mate mara ya kwanza, akampaka kwenye macho, akamuuliza unaona nini? Yule mtu alianza akasema kwamba naona watu kama miti. Yesu hakumalizia pale, aliendelea kuomba mpaka mtu akaona sawa sawa. Kwa hiyo kukiri ni endelevu mpaka uone vitu vimedhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, kuliamini neno na kulitendea kazi. Kuliamini neno na kulitendea kazi. Warumi 10 tuanzie mstari wa 6 mpaka wa 10.
Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Haleluya. Pigia mstari ule kuanzia wa 8 kule pale, kama unaweza ku-highlight, utaenda kutafakari kwa wakati wako kuanzia hapo. Anasema, lakini anenaje lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako? Yaani ni lile neno la imani tuihubirio. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa Bwana ni kwa kuamini moyoni mwako na kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hapa namaanisha kwamba lile neno unalokiri haliko mbali na kinywa chako. Tunaamini moja kwa moja moyo hauko mbali na kinywa, si ndivyo? Kwa hiyo kama hilo neno unalokiri halipo mbali na kinywa chako, maanake ni kwamba mbingu haziko mbali na wewe. Ukimkiri, anaposema mstari wa 10, kwa maana moyo wa mtu huamini. Kwa hiyo moyo umeamini, moyo wa mtu huamini, maana yake ni kwamba imani huja kwa kusikia. Ina maana moyo ulisikia ukaamini. Ina maana lile neno limeweka matuo ndani ya moyo wako, tayari lipo ndani yako. Kinywa hukiri kwa kupata. Sasa neno kwa sababu lipo, uliamini kwa moyo, likakaa kwenye moyo wako. Sasa kinywa kinalitoa lile neno, alafu wewe ni lazima uone. Wokovu manake ni kwamba ni ukamilifu wa lile neno, ni matokeo ya kile ulichokikiri. Haleluya. Na ndio maana katika mchakato huu mbingu zimepata mafanikio hapo. Katika huu mchakato wa wokovu mbingu zinashangilia. Haleluya. Kwa sababu ndio ukamilifu wa imani. Imani inakamilishwa pale utakapolitoa lile neno ambalo tayari moyo wako umefanya kazi ya kuamini.
Moyo umekamilisha kazi yake. Lakini sasa kama moyo umekamilisha kazi yake, kinywa kinatakiwa kilipeleke lile neno likasababishe mazingira. Na kusababisha mazingira ndio kule ambako wokovu, ndio kule ambako tunauona mtu anafunguka, ndiko kule ambako tunaona watu wanalisikia neno, wanapokea Yesu, wanakubali, wanakuja kwa Yesu. Kwa hiyo mdomo lazima uwe na matunda. Haleluya. Yaani lazima uone matunda ya vitu ambavyo vimejaa moyoni mwako. Kwa hiyo mdomo ndio kinachotoka kwenye mdomo ni matunda, tunatakiwa tuyaone, yasababishwe. Haleluya. Tutawajua. Hata Biblia inatuambia tutawajua kwa matendo. Kwa hiyo matendo ni matunda ya vitu vilivyojaa katika moyo wako. Kwa hiyo ukimuonyesha mtu upendo, maana yake ni kwamba huu upendo uko moyoni, umefika katika maisha yake. Kwa hiyo unaposema asipotee hata mmoja, maana yake ni kwamba umeenda kuliishi neno. Ile nguvu ulioachiwa mara ya pili wakati Yesu amekuja baada ya kuteswa, akafa, akafufuka. Alivyofufuka, alivyotoka kwenye kaburi, akasema nendeni. Anawapa kazi sasa. Mnapokwenda, mnapochukua hatua, tayari mna neno. Mnapouendea umma, mnapoendea watu kuwahubiria, maana yake ni kwamba mnaisafirisha ile imani iende ikalete matokeo, ikalete matunda. Na imani bila matunda, Biblia inatuambia is dead. Haleluya. Sema nguvu ya ukiri. I hope sijamwacha mtu. Biblia inatuambia mtu mwema katika hazina njema moyo wake hutoa yaliyo mema. Luka 6 kuanzia 44 hadi mstari wa 45. Luka 6:44.
Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake.
Haleluya. Mtu, kwa kuwa mtu kinywa chake huyanena yale yaliyoujaza moyo wake. Tunatakiwa tujaze nini kwenye mioyo yetu? Haleluya. Tunatakiwa tujaze neno la Mungu. Tunatakiwa tujaze maarifa. Tunatakiwa tujaze nguvu kupitia neno. Kwa hiyo yanapokuja mazingira, yanapotokea mazingira, maarifa ya kukabiliana na hayo mazingira Roho Mtakatifu ameshayaandaa. Haleluya. Kwa sababu hayo maarifa tayari yapo kwenye database, yapo sehemu yake. Kwa hiyo unapokutana na chochote, maarifa yanatoka kwenye moyo wako, yanasogea, yanafika kwenye koo. Yakishafika kwenye koo, yanafika kwenye mdomo. Yanapofika kwenye mdomo, yanaisafirisha ile mamlaka ya lile neno. Linakwenda na mamlaka, linakwenda kwenye changamoto. Neno linaenda kwenye changamoto, neno linashughulikia changamoto. Unapolisema neno, manake ni kwamba umeruhusu mbingu zifanye kazi. Haleluya. Kwa sababu mfalme nguvu yake ni maneno yake. Sasa kama nguvu yake ni maneno yake, manake ni kwamba wapo watumishi wa kufuatilia yale maneno. Malaika wa kufuatilia yale maneno, wanayafuatilia yale maneno. Umesema, umetamka, umekiri, wewe huna shaka, umeamini. Kwa hiyo malaika wanafuatilia yale maneno, wanakwenda. Kama ni uponyaji, atainuka malaika kwa ajili ya uponyaji, atakwenda eneo la uponyaji. Kama ni malaika kwa ajili ya mafanikio, atanyanyuka. Kama ni malaika kwa ajili ya vita, kumfungua mtu, kwenda kumkomboa mtu, watanyanyuka. Kwa hiyo unachotakiwa kusema ni kuwa na maarifa ya hicho unachotakiwa kukitoa kwenye mazingira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Kama unanielewa, punga mkono juu. Wapo watu wameamua kuspecialize kwenye neno.
Kwenye akili za kawaida watu wameamua kuspecialize. Kuna daktari maalum. Lakini tumeachiliwa neema ya ajabu, sisi ni maprofesa katika ulimwengu wa roho. Ukiambiwa profesa maana ni kwamba wewe kile ambacho hakiwezi profesa, wewe unayo majibu, unakiweza. Neno lake halina mipaka. Wale wameamua kuspecialize, daktari wa mifupa, daktari wa watoto, daktari wa kina mama, lakini wewe ni daktari of everything. Haleluya. Unaweza ukasema na mbingu zikafanya, kwa sababu package yote imeachiliwa ndani yako. Yaani unachotakiwa hapo sasa, mwezi huu unataka kusema kuhusu habari ya kazi. Tafuta maarifa, Mungu anasemaje kuhusu kazi. Tafuta njia ya kujua maarifa ya Mungu yanasemaje kuhusu kazi. Tamka maarifa ya Mungu yanayohusu hiyo changamoto unayoipitia. Then nenda mbele za Bwana. Kaa, kiri hayo maombi. Jifungie kwenye chumba, kiri hayo maombi. Kiri, kiri mpaka uone mwili umetoka jasho mpaka limekauka. Haleluya. Nawaona watu wanaenda kukiri. Haleluya. Naona watu wanaenda kuvuka katika eneo la kukiri. Lazima kuwe na utulivu wakati wa kukiri, kwa sababu mbingu zinakukagua, malaika wanakukagua. Yaani unapokiri, malaika kama wamekuwa wamekuzingira hivi, kila mmoja yuko standby kusikia unachosema. Yaani huwa nawaambiaga, ukisoma Malaki 3:16 pale kwenda mbele, utasoma kwa wakati wako. Huwa malaika wanachukua kumbukumbu, yani wanaandika kwenye notebook, wanaandika waende kufanyia kazi. Kwa hiyo unapokuwa unaomba wakati mwingine unakiri, yawezekana unataka kitokee wakati huo. Kuna watu wanachakata haya maombi yako, kuna malaika wanachakata huo ukiri wako. Then unaweza ukashangaa baada ya wiki ndio unaanza kuona matokeo. Ulimwengu wa roho unaendelea kufanya kazi. Haleluya. Ulimwengu wa roho unaendelea kutenda kazi. Vitu wakati mwingine havitokei papo papo. Mbingu zinafanya kazi kwa utaratibu wake. Kuna watu wanataka kwenda na muda ambao wanaotaka wao, lakini mbingu zinaangalia mazingira, zinaangalia hali, zinaangalia maandalizi ya hicho ulichokisema. Then mbingu zinaachilia majibu. Mathayo 12:34 inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Marko 4:24 inasema, akawaambia, angalieni msikialo, kipimo cha kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Haleluya. Angalieni msikialo. Kwa hiyo kipimo cha kile mnachopimiwa, yani lile ulilosikia, lile neno ulilosikia, kusikia kwako kwingi neno la Mungu, unapokuwa unasema, Mungu huwa hatendi kinyume na kile ambacho unakiamini, ambacho amekiona kwenye moyo wako. Ndivyo mbingu zilivyo. Yaani kile unachokisema ndicho Mungu anachokifanya. Lakini hicho unachokisema ni lazima tayari kiwepo kwenye moyo wako, ni cha kwako. Ndipo mbingu zitakapofanya kazi cha kukidhihirisha hicho ulichokisema. Kwa hiyo mpimacho ndicho mtakachopimiwa, tena mtazidishiwa. Haleluya. Pale ndipo nasema yeye anajibu zaidi ya yale muombayo mnayoyatamka. Ina maana hapo package yako unaweza ukasema ukawa huijui, lakini Mungu wakati wote huwa anakupa kile ambacho unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Sio unachopenda au unachotaka. Wakati mwingine mbingu zinaangalia priority ya mbingu. Mbingu zinaangalia priority ya mbingu. Mbingu kwa wakati huu Mapenzi ya mbingu ni nini? Majira ya mbingu kwa wakati huu ni nini? Sasa ukisema na ukakiri sawa sawa na majira, hiyo ni package yako inakuja kwako kwa usahihi. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukakiri kinyume na majira. Ni sawa sawa mtoto ukienda mbele za Mungu ukaomba pipi. Mtoto anaomba pipi, lakini baba anaangalia kwa wakati huo, huyu pipi haimsaidii kitu, itaenda kumuozesha meno. Baba anampa ambacho mtoto anastahili kwa wakati ule. Haleluya. Ndivyo ilivyo tunavyokuwa tunaenda kukiri. Yumkini unakiri huna maarifa vizuri ya hicho unachokiri, lakini mbingu zinakukagua, zinaona huyu ni mwenye haki wangu, amenitumikia kwa muda mrefu. Mbingu zinaachilia kile ambacho unastahili kwa majira hayo. Point inayofuata, kuulinda moyo. Katika Mithali ile neno ambalo ni common sana, Mithali 4:23 inatuambia linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Huu moyo ndio neno linapoingia. Huu moyo ndio nyumba ya Roho Mtakatifu. Huu moyo ndio chanzo cha uponyaji. Huu moyo ndio chemchem na nuru inakaa humo ndani. Huu moyo ndimo hazina inamokaa. Moyo una ulindaji. Haleluya. Kazi ya kulinda moyo ni ya kwako, sio ya Mungu. Huwezi kusema ee Mungu nilinde moyo wangu. Kazi ya kumlinda moyo ni ya kwako binafsi. Na ili uweze kujilinda ni lazima ujue weakness ya moyo ni nini. Weakness yako ni nini ili nisiathirike na moyo wangu. Kama weakness yangu mimi ni kukasirika, ili nijilinde na kukasirika, natakiwa niwe na furaha. Haleluya. Na furaha naipata wapi? Najua furaha inapatikana kwa Bwana. Nenda mbele za Bwana, furahia na wanaofurahi, shangilia na wanaoshangilia, utakuwa umeulinda moyo wako. Haleluya. Linda moyo wako, usiende kwenye mabaraza ya mizaha. Jiepushe na mazungumzo mabaya, kwa sababu kile unachosikia kinapata nafasi kwenye moyo wako, na ndipo kwenye chemchemu. Kwa hiyo ndipo pale mtu unapokwenda kukiri, unakuta kile unachokiri kinapingana na zile taarifa ambazo tayari zimeingia, zimepenya, zimeingia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kile unachokiri kuna taarifa zinakupinga wewe mwenyewe, zinakupinga, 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 lakini utaendelea kupingana, utapingana, utazishinda. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima usiruhusu vitu ambavyo vinaenda kuunyong'onyeza moyo wako vikapata nafasi ndani ya moyo wako. Tafuta njia ambayo unaweza ukakaa mbali na hivyo vitu. Haleluya. Kwa sababu unapokwenda kukiri wakati moyo umejaa, na ndio maana Yesu alivyoingia hekaluni akasema hii nyumba ni nyumba ya ibada. Alikuta biashara zinafanyika. Sasa usichukulie hilo hekalu, wewe chukulia kwamba alichokuwa anakisema Yesu labda ni moyo wako. Ameingia ndani ya moyo wako, amekuta kuna biashara, kuna mpenzi anasumbua hapo, kuna madeni yanasumbua, kuna mikopo inasumbua, ipo biashara zinafanyika kwenye moyo wako. Moyo wako hauwezi kuwa na utulivu kwenda kwenye maombi kwa sababu kuna makorokoro yapo ndani ya moyo wako. Sasa kama una makorokoro ndani ya moyo wako, unapokwenda kukiri huwezi ukawa na utulivu katika kukiri. Hayo maombi hayatakuwa na mwelekeo. Kama umenielewa, nyosha mkono juu. Haleluya. Sisemi kama una madeni ujibaraguze, kalipe madeni. Haleluya. Wengine wakiwa na madeni hawataki kusikia habari za kukumbushwa, kuambiwa. Moyo unanyong'onyea, unamtoa weponi. Haleluya. Kuna wakati wa kulipa madeni, kuna wakati wa ibada. Kaisari mpe cha kwake na Mungu mpe cha kwake. Mungu anastahili ibada, usiwaze habari za madeni. Haleluya. Lakini katika neno hilo hilo unapata ukweli namna ambavyo unaweza ukayakabili hayo madeni.
Mungu atafungua njia, atafungua mlango, kwa sababu ni sawasawa na maadui wameingia kwa njia moja, wanatafutiwa njia ya kutokea. Kwa hiyo Mungu atatafuta njia ya kuyatoa hayo madeni. Nenda mbele za Bwana, semezana mbele za Bwana, kiri kuhusu madeni, kiri. Biblia inatuambia hatutakopa, tutakopesha. Mimi mbona nimekopa? Baba, hapa uliniambia uongo. Ili neno lako likoje? Sijiamini mbele zako kwa sababu nadaiwa. Haleluya. Unajua ukienda mbele za Bwana uwe na hoja. Ukiwa na hoja kuhusu taarifa hizo, hizo taarifa zinakosa nguvu. Haleluya. Hata Yesu alishtakiwa. Alishtakiwa. Makusanyiko walimwambia, walienda kumshuhudia. Wakasema wewe ni mwana wa Mungu. Wakasema wewe ni mfalme wa Wayahudi. Yesu hakutaka kupokea ule ukiri wao, kwa sababu muda ulikuwa haujafika wa kusema mimi ndiye. Kwa sababu kuna kazi ambayo alitakiwa aifanye, alipe kwanza. Akishalipa ndio atangaze huo ufalme kwamba mimi nimepewa ufalme mbinguni na duniani. Muda ulikuwa haujafika, ndio maana hakukubali huo ukiri wao. Akasema wewe wasema, sio mimi, ni wewe wasema. Hayakutoka kwangu kwa wakati huu bado. Haleluya. Unaweza ukakilishwa vitu ambavyo muda wake haujafika. Pima neno la Mungu na unachokilishwa, alafu upokee huo ukiri kwa moyo wako. Sema, yatakuwa ya kwako. Haleluya, haleluya. Luka 21 kuanzia mstari wa 34 tusome kwa pamoja hadi wa 35.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Haleluya. Anasema jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na masumbufu. Hii mioyo ndimo ushindi wangu ulimo. Haleluya. Hii mioyo ndiyo nguvu zangu zinakoanzia. Hii moyo wangu ndimo neno la Mungu nalo linataka nafasi. Hii moyo wangu ndimo mbingu zilizoumbika. Sasa kama moyo wangu ndimo anamokaa Roho Mtakatifu, Biblia inaniambia nijihadhari, huu moyo usije ukaelemewa na urafi, ulevi, masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha yana disturb nguvu ya ukili. Masumbufu ya maisha yanakuondoa katika utulivu. Na ndio maana Yesu anatuambia msalipo ingieni chumba cha ndani, fungeni madirisha. Maana ni kwamba anataka utulivu. Anataka utulivu wa moyo wako katika kuomba, anataka utulivu wa moyo wako katika kukiri. Haya masumbufu tunayakwepaje? Tujihadhari na tujiangalie, tusije tukaelemewa. Maana ni kwamba unatakiwa ubalance. Maana anasema usije ukaelemewa. Maana ni kwamba yapo, lakini unatakiwa ubalance. Mzani uende wapi? Usije ukaelemewa. Maana ni kwamba usiyaruhusu mzani wa masumbufu ukalala. Usiruhusu mambo ya dunia. Biblia imeyasema hapo. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Yaani hiyo haiepukiki, ipo. Majaribu yanaweza yakaja, lakini Mungu ndiyo anakuonyesha njia ya kutokea. Usitafute wewe njia ya kutokea. Haleluya. Wewe nenda kwa ukamilifu, timiza wajibu wako. Mbingu zitakuonyesha mlango wa kutokea. Haleluya. Watu wa Mungu mnanielewa? Nyosha mkono, punga mkono juu kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Unapaswa ufanye nini?
Ili kuimarisha nguvu yako ya ukiri? Unapaswa ufanye nini ili kuimarisha nguvu yako ya ukiri? Pointi ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia ya kwanza ni kutafuta maarifa kwa wingi. Kutafuta maarifa kwa wingi. Mungu hafanyi chochote nje ya neno lake. Mungu hatekelezi, hakujibu nje ya neno lake. Mungu anajibu kulingana na kilichopo ndani ya moyo wako. Hata wale watu wote ambao walimfuata Yesu ili awaponye, aliwaambia pokea kadri ya kuamini kwako. Kama aliwaambia wale pokea kadri ya kuamini kwako, na imani yako ndiyo imekuponya. Kwa hiyo ninapaswa kutafuta maarifa, ninapaswa kutafuta neno la Mungu kwa wingi, natakiwa nilijaze neno la Mungu pindi ninapokwenda kukiri, pindi ninapokwenda kujadiliana, pindi ninapokwenda kwenye discussion na Roho Mtakatifu, nina point mbele za Mungu za kusema. Tafuta neno la Mungu linalohusu uponyaji unapoenda kumwombea mtu kwa ajili ya kumponya. Tafuta neno la Mungu linalohusu kumfungua mtu unapokwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumfanyia deliverance mtu. Tafuta neno la Mungu unapokwenda kuongea na mtu, kumpa, kuachilia amani ndani yake. Unapokwenda na hoja mbele za Mungu, unamkumbusha Mungu. Mungu anasema njoni tusemezane. Unaenda kusemezana na mtu ambaye hujui, huna maarifa na hicho kitu ambacho unafanya discussion naye. It's not possible. Hallelujah. Utafukuzwa kwenye panel. Hallelujah. Wale wanaowekwa kwenye panelist wale wanakuwa ni wabobezi, wanakuwa wanajua. Kwa hiyo unapokalishwa pale kwa ajili ya discussion ya kitu fulani, watu wanatarajia wayaone maarifa, waone vitu vipya, waone kitu ambacho kina uhakika, mbingu zimesema na zimeshuhudia. Tafuta ahadi za Mungu. Kama unaenda kudai, tafuta Mungu aliyekuahidi nini. Lakini ujue kabisa katika ahadi kuna condition mbili. Kuna wajibu wa kwako na wajibu wa Mungu. Usiende kwenye ahadi kama hujakaa vizuri katika wajibu wako. Hiyo ahadi haitafanyika, kwa sababu Mungu katika ahadi zote amesema endapo utafanya hiki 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 hiki, nami nitafanya hivi hivi. Kwa hiyo kuna condition. Watu wanakwendaga kuomba maombi, wanasema Mungu ulisema, Mungu ulisema. Okay, ndio nilisema. Wewe umefanyaje hapo? Umefanyaje vile? Wewe umefanyaje? Mimi nilisema hivi, lakini si nilisema hivi, ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo tafuta kitu cha haki kimoja, kikamilishe ipasavyo, alafu nenda kwa hoja uone kama mbingu hazijakutendea. Haleluya. Pointi nyingine, kukua, kuamua kukua, kuamua kukua kiroho. Kuna watu wameokoka lakini bado ni watoto, bado ni wachanga, bado ni watoto wa kiroho. Na ili mtoto akue, baba huwa anasema ili mtoto akue anatakiwa ale. Mtoto msumbufu ndio anayekua. Ale sana. Sasa hutaki kukua. Na kukua kunakotajwa hapa ni kukua katika maeneo yote. Tusome Waebrania 5 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14. Kuna neno tutalipata pale.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Haleluya. Jipime hapo, wewe ni mtoto wa chakula kipi? Wa maziwa, yani kwa level uliokuwepo sasa hivi. Ujipime tu wewe mwenyewe, jitafakari wewe mwenyewe binafsi. Je, ni mtoto unayestahili maziwa au ni mtu ambaye unastahili chakula kigumu? Nina imani Living Water tumeshafika level ya kutafuna. Haleluya. Sisi tunatafuna, hatumezi. Haleluya. Tunatafuna, tunatafuna, vikilainika tunameza. Hatuna blender, hatuna mashine. Sisi tunatumia meno yetu. Haleluya. Na maanisha nini? Unatakiwa uamue kukua. Mtu aliyekuwa ndio anayefuatilia na kuyajua mafunuo. Haleluya. Bila kukua huwezi ukapata mafunuo. Na neno la Mungu haliwezi likawa hai. Biblia inatuambia neno la Mungu li hai. Neno la Mungu haliwezi likawa hai kama hujakuwa na haupo katika kiwango cha kutafakari, cha kulichakata neno ili upate mafunuo. Neno la Mungu halijawahi kuzeeka. Kuna watu wanakuwa ukimwambia tu mtu anamwambia hilo agano la kale, anajihami, anasema hayo yalikuwa ya zamani kabla Yesu hajaja. Sasa hivi hayapo. Neno la Mungu halijawahi kuzeeka. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu ya ajabu ya uumbaji. Kwa hiyo unapoamua kukua, unakuwa katika maeneo yote. Haleluya. Kuna mtu toka amezaliwa anatoa 2000 sadaka. Mwaka unaofuata 2000. Mwaka unaofuata 2000. Miaka 10 katika wokovu hajawahi kutoa sadaka kuvuka 10,000. Nataka tu kutoa mfano mdogo kama huo. Huyo mtu amekuwa. Kukua maana yake ni kwamba kuwaza vitu vikubwa, kufanya vitu ambavyo haviwezekani, unaamini. Kufanya kwa imani, kwa sababu maisha yetu sisi ni kwa imani. Kama hujafika kiwango cha kuamini, kumwamini Mungu kwa mambo makubwa, kwa viwango vikubwa, Mungu hawezi kuachilia, Mungu hawezi kudhihirisha zaidi ya hicho ambacho kiko ndani yako. Hawezi, hafanyi. Utaelemewa, utaelemewa. Mungu hawezi kukupa zaidi ya kitu ambacho kimejaa ndani yako, kwa sababu Mungu anakaa kwenye kile ambacho tayari kipo ndani yako. Yaani Mungu anakaa kwenye lile neno ambalo tayari liko ndani yako. Kwa hiyo huwezi kuomba kitu ambacho hakipo kwenye moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtanipenda tu mwisho mwisho. Mimi kwanza naondoka baadaye, nasafiri. Kwa hiyo amua kukua, amua kufanya upya, amua kufanya vitu vipya, amua kuthubutu, amua kutenda, amua kukusudia na ingia katika utendaji. Kuna watu wanaogopa hasara, kuna watu wanaogopa kupoteza, kuna watu hujasubutu, unaanza kujiumbia maneno ya kujikatisha tamaa wewe mwenyewe. Umesikia tu story kwamba huyu alipata hasara, huyu alifanya hiki, alifanya hiki. Acha, huyo ni yeye. Wewe una cha kwako, wewe una channel yako tofauti. Mungu kila mtu amemtengenezea njia yake. Haleluya. Tunaonaga wanariadha. Wanariadha wanapewa wanapokuwa wanazunguka mizunguko mingi, kila mmoja anapewa njia yake ya kukimbia. Ukiingia kwenye njia ya mwenzako, faulo, unanyang'anywa ushindi. Kwa hiyo kila mtu, unaweza ukashangaa wote wamewekwa mstari mmoja, mwingine anazunguka mbali, mwingine anazunguka mbali kidogo. Wewe unaweza ukamzania huyu anazunguka karibu, lakini wote ni distance moja, kila mtu ana njia yake. Haleluya. Hakuna mtu anaweza akaingilia njia yako. Kwa hiyo kama unajua na njia yangu na utaratibu wangu, tafuta maarifa Ya kukufikisha kwenye kusudi la Mungu, maarifa sahihi ya kukufikisha kwenye kusudi la Mungu. Pale unapoenda mbele za Mungu, unaenda kukiri, unaenda kuzungumza, unaenda kuungama. Manake ni kwamba Mungu anauona moyo wako moja kwa moja. Mungu anakiona kile unachokisema moja kwa moja. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuomba maombi ya kukiri. Baada ya kupata maarifa kidogo, kukumbushana. Ninaamini tunakumbushana. Hiki kitu sio kigeni. Ninaamini tunakumbushana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naenda kumalizia. Kukiri kuko kwa aina mbili. Wakati naanza kusema nilisema kupo kukiri kwa kinywa na vile vile kupo kukiri kwa moyo. Mungu aliweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia. Wakati Mungu akiweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia, Yeremia 1 pale kuanzia mstari wa 8 utaendelea mpaka 12. Yale maneno yaliwekwa kwa kusudi yaende yakasababishe. Alisema nitaweka maneno kwenye kinywa chako. Alafu alimwambia usiogope. Maana yake ni kwamba Mungu alienda kupingana na adui wa imani. Maana yeye mwenyewe alimwambia usiogope. Maana yake alijua kinachozuia vitu visidhihirike, kinachozuia imani ni hofu. Na hofu iliyokuja, iliyokuwepo ndani ya Yeremia, alisema mimi bado ni mtoto mdogo. Yaani tayari alianza kujiwekea wigo yeye mwenyewe, kujiwekea pingamizi yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatakiwa kuyakabili mazingira fulani, lakini unakwenda unajitengenezea wewe mwenyewe ukuta, unaanza kujipinga wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo moyo wako unaanza kupingana na maneno ambayo ameweka Mungu ndani ya kinywa chako. Haleluya. Kwa hiyo maneno yanatakiwa yakiriwe na kinywa, yanatakiwa yawe na mizizi kwenye moyo. Hivi ndivyo sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu zamani alikuwa akikaa juu, alikuwa hana nafasi ndani ya moyo wa mtu. Lakini Roho Mtakatifu sasa baada ya wokovu, Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo. Kwa hiyo neno haliendi moja kwa moja kwa kinywa kwa ajili ya kusudi. Neno haliendi kwenye kinywa cha punda tena. Neno linakwenda kwenye moyo wa mwanadamu. Neno linakuja kwenye moyo wako, linatakiwa sasa likishafika kwenye moyo wako, sasa utumie kukiri lile neno lije kwenye kinywa uliseme. Haleluya. Mazingira ya kukiri kwa moyo ni nafasi ya Roho Mtakatifu. Yaani kuna nafasi ambayo wewe unafanya, alafu na nafasi ya Roho Mtakatifu. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anakusaidia kukiri kwa moyoni. Roho Mtakatifu anakusaidia kule kutamka kusikoonekana, kuomba kusikotamkika, ni Roho Mtakatifu anakusaidia kwa sababu tayari ameona haupo kwenye mazingira mazuri. Yumkini unaweza ukabanwa, umefika labda reba, mambo hayaendi, kuomba ile sauti ya kusifu na kuabudu haipo tena. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anatamka ndani ya kinywa chako. Unaweza ukafika katika mazingira ya hatari, huwezi kusema, huwezi. Roho Mtakatifu anainua mtu. Roho Mtakatifu anatumia nafsi ya mtu. Roho Mtakatifu anachukua nafsi ya mtu iliyo tayari, anaitumia. Huyo mtu anainuliwa na nguvu za Mungu, anasema kwa ajili yako. Yaani huyo mtu unakuta anataharakishwa na mbingu kusema kwa ajili yako. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anakiri kwa ajili yako. Haleluya. Na ndivyo ilivyo. Na kila mmoja ni lazima awe na prayer partner. Ni lazima ujue watu, nikiwa nimezidiwa nguvu yangu ya msaada naitoa wapi? Haleluya. Mwambie Roho Mtakatifu akupe prayer partner wa kukusaidia pale ambapo umeshindwa. Ni nani anayekushika mkono kukuinua? Yaani ukiwa umeokoka wewe sio wa wewe. Yaani wewe sio wa wewe. Haleluya.
Wewe ni chombo tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakutumia wewe kwa ajili ya wengine. Haleluya. Mungu anaposema mimi nina fedha na dhahabu, Mungu haji kumwaga fedha na dhahabu hapa. Mungu anatumia watu, anaweka pesa zake ndani ya watu. Anaposema baba wa yatima, Mungu anakutumia wewe uwe baba kwa ajili ya yatima. Sasa kama wewe hauko tayari, ina maana umepingana na Mungu. Hujaukubali uungu huo ukuvae. Na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama mfano na sura ya Mungu na ukataa, nguvu ya Mungu itaoperate vipi? Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu.